Hii sio vita, sababu kama Chadema leo wataruhusu uchaguzi wao wa ndani uonekane ni vita, matokeo yake ni kwamba watu wataamini hata uchaguzi mkuu sasa utakaokuja kushirikisha unapaswa kuwa vita, kuchafuana, kuumizana na vitu kama hivyo, wakati ambapo uchaguzi ni zoezi la kidemokrasia la kuwapata viongozi.
Unapaswa kuwa vita. Karakta au tabia za Tundu Lissu ambaye wewe unadhani ni mtu sahihi kwa sasa kukiongoza Chadema, watu wengi wanamuona kama ni mtu wa harakati, ni mwanaharakati. Freeman anaonekana kama ni kiongozi. Sasa wanaopinga mgombea wako wewe ambaye ni Tundu Lissu wanasema Chadema kama chama cha siasa kilipofikia hakipaswi kuendeshwa kama kikundi cha harakati na hakipaswi kuwa chini ya kiongozi ambaye ana element za wanaharakati. Kinapaswa kubaki kwenye mikono ya mtu ambaye ni kiongozi, ana kaliba ya uongozi.
Kwanza wanaosema hivyo hawajui hata maana ya neno harakati, hawajui. Wametengenezewa taswira kwamba harakati na wanaofanya hizo harakati ni watu fulani hivi ambao wanafanya jinai, kitu ambacho sio ukweli. Kasome historia. Kwa mfano, kwa wanasheria, hakuna mwanasheria yeyote mahiri duniani ambaye hakuwa mwanaharakati. Nelson Mandela huyu ambaye kila mtu anamsifia kwa kazi aliyoifanya pale Afrika Kusini, alikuwa mwanaharakati. Bill Clinton mwanaharakati. Barack Obama mwanaharakati. Nani yule? Michelle Obama mwanaharakati. Sasa inategemea we harakati unavyozungumza unamaanisha nini. Kama unamaanisha kwa tafsiri iliyo mbovu ya kwamba harakati ni ugomvi, harakati ni fujo, harakati ni jinai, utakuwa unajidanganya sana.
Ni fujo,
Huwezi kufanya siasa bila harakati. Unaposema unadai haki yako, hiyo ni harakati. Unapoinuka kwenda kutafuta kipato, asubuhi umemwaga mkeo, unakwenda kutafuta kipato, unafanya harakati kukabiliana na njaa, unafanya harakati kukabiliana na umaskini.
maskini
Mtu pekee ambaye hafanyi harakati ni maiti. Maiti ndio huwa haifanyi harakati. Sasa ndio maana nasema hatuwezi kufanya siasa za kufurahia kuwa chama kikuu cha upinzani kama vile ndio lengo la kuanzisha chama cha siasa. Tunapaswa kufanya siasa za kiharakati kuhakikisha hii nchi inakuwa ni nchi ya haki. Nenda kawaulize CCM kama ulishasikia sehemu wanahubiri wao wataleta haki kwenye nchi. Wao wanahubiri amani na nini? Na utulivu, hawahubiri haki.
na utulivu
Sasa amani na utulivu ni kigezo kinachotumika kukandamiza haki za watu. Ukimwona mtu ana amani, ana utulivu, huyo mtu kaishanyimwa haki. Lakini ukimwona mtu anayo haki, anatembea kifua mbele, anasema yeye ana haki, kapata haki, huyo mtu anayo amani. Ukipewa haki ya mtoto wako kupata huduma za kijamii zilizo bora bure au kwa gharama nafuu, utakuwa na utulivu, utakuwa na amani. Wewe mwenyewe hapo umekuja kazini sasa hivi una amani kwa sababu unajua mke wako nyumbani anayo haki ya kula, umemwacha kule. Mtoto wako anayo haki ya kwenda shule ambayo wewe umempatia, anaenda shule sababu unalipa ada na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii mwandishi, kwanza kuwaomba Watanzania wenzangu wabadilishe mtazamo wa hili neno harakati na wanaharakati. Kwanza, ili ujue kwamba harakati sio jinai, nchi imeruhusu kwa mujibu wa sheria uwepo wa taasisi za kianaharakati. Tuna taasisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ni taasisi ya kiharakati ile, inadai haki za binadamu. Tuna taasisi kama THRDC, ni taasisi zile za kupigania haki za binadamu. Sasa kama wanaharakati ungekuwa ni kosa la jinai, kwa nini serikali iruhusu wanaharakati waweko nchini bila kuchukuliwa hatua zozote? Kwa hiyo tunahitaji kiongozi mwanaharakati, kwa sababu wanaharakati kote duniani, akina Martin Luther King unaweza ukawataja wengi, akina Malcolm X na wengine wengi, akina Thomas Sankara, ndio wale ambao walisababisha nchi zao zipate haki. Ukimwona mtu anahubiri tu sijui ana harakati, si busara, hataki ana harakati, ujue huyo mtu tayari ametoa leseni kwa ukandamizaji uendelee kufanyika kwenye jamii inayomzunguka.
Lakini Madeleka, wanaharakati huwezi kujua kesho chama au nchi itaamka katika hali gani.
Watu wanahitaji utulivu.
Kwani mwandishi we, harakati maana yake ni nini? Labda kwa tafsiri yako, harakati
Tafasiri ya haraka kuhusiana na harakati ni swala la kutumia nguvu kudai hivyo vitu unavyovidai. Lakini quality ya leadership ambayo watu wanasema Freeman anayo ni swala ya kutumia mazungumzo, consultation ili kufikia huko unakofika. Sasa je, Watanzania wako tayari kupitia njia hiyo ya kutumia nguvu ambayo wewe mgombea wako anaonekana ni mtu wa harakati?
Aha, kama takubaliana na wewe na kama ndivyo ilivyo sahihi kwamba harakati ni kutumia nguvu, wale watu wanaoteka watu, kwa hiyo huwa ni wanaharakati wale.
Nguvu
Deusi Soka yule sikatekwa yule, Alikibao si alishushwa kwenye gari basi mchana kweupe na watu wenye mitutu ya bunduki, kwa hiyo wale ni wanaharakati wale. Kama hiyo ndio tafsiri ya wanaharakati hiyo, basi wanaharakati hawezi kuwa Lissu, mwanaharakati hawezi kuwa Fatuma Karume, wala hawezi kuwa Peter Madeleka, kwa sababu hawana bunduki wala hawajawahi kumteka mtu wala hawajawahi kumuua mtu. Harakati sio kutumia nguvu. Harakati ni kutumia hoja kudai haki. Ndio maana Mandela hakuwa na bunduki. Huyu nani huyu Martin Luther King hakuwa na jeshi, wala hamna popote aliwahi kufanya mapinduzi. Ndio maana nasema kuna haja, na nadhani huo ni wajibu wetu sisi sote ambao wengine tunauelewa, wa kuhakikisha watu wanaelewa tafsiri sahihi ya harakati, kwa sababu wakandamizaji wa haki za binadamu wamekwenda kujificha kwenye hiyo tafsiri mbovu ya wanaharakati ili wao waweze kuendelea na ukandamizaji wa haki dhidi ya binadamu.
ya harakati.
Harakati sio vurugu hata siku moja. Lengo la harakati, na ndio maana wanaharakati wote wamejitolea hata maisha yao, kwamba bana, mimi kama nitafungwa sawa tu. Mandela alifungwa miaka 27, alikuwa anadai anapinga ubaguzi wa rangi, alikuwa anafanya harakati dhidi ya ubaguzi wa rangi, akafungwa akasema sawa nifungeni. Huyu Lissu kapigwa risasi zaidi ya 30 kwenye mwili wake.
Kupigwa risasi ndio kiwe kigezo kwamba anafaa kuwa mwenyekiti.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nasema hivi, Lissu amefanya harakati nyingi tu. Kwanza harakati za kulinda rasilimali za nchi hii, na ndicho kilichopelekea akapigwa risasi. Lissu amefanya kazi kubwa sana kule Nyamongo, watu wanajua Kahama kule wanafahamu. Hata ukienda mahakamani utakuta rekodi za kazi za Lissu kama kiongozi ambaye alikuwa anapigania rasilimali za nchi hii. Lissu ni kiongozi wa kisiasa. Amepigwa risasi katikati ya hayo ambayo anayaamini. Kwa taarifa yako labda leo nikwambie, Lissu ndio mbunge wa kwanza kuzungumza ndani ya bunge mpaka TANESCO akakata umeme ili Tanzania wasisikie hotuba yake ambayo ilikuwa ina madini, ilikuwa ina ujuzi. Huwezi kutuambia Lissu leo hawezi kufaa kuwa rais, mtu ambaye amekuwa mkurugenzi wa sheria na katiba wa Chadema kwa miaka yote. Huwezi kutuambia mtu ambaye wanasema hana busara, sijui ni mwanaharakati, amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa miaka zaidi ya 20. Huwezi kutuambia mtu ambaye wao wanamuona leo hafai, lakini walimwamini kuwa makamu mwenyekiti, nafasi ya juu kabisa baada ya mwenyekiti anakuja yeye.
Sasa manake kuwa makamu mwenyekiti
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huwezi kumwamini mtu kichaa, mtu limbukeni, ukampa nafasi ya umakamu mwenyekiti. Lakini kubwa zaidi, huwezi kumwamini mtu ukampa nafasi ya kugombea urais kupitia tiketi ya chama chako, mtu ambaye unaamini huyu ni kichaa. Angechukua nchi mwaka jana, mwaka ile 2020.
wanasema chama ndo kingeongoza nchi.
Kingeongozaje chama?
Yani chama ndo kingetoa uongozi wa serikali, kama ambavyo si Chama cha Mapinduzi kinatoa uongozi kwa serikali.
Kwa hiyo CCM ndio rais CCM, si ndio? Hii nchi inaongozwa na rais ambaye ni Samia Suluhu Hassan as an individual. Sasa unaposema kwamba Lissu leo hafai, mtu mlimwamini nyie wenyewe. Kama Lissu hafai, basi Chadema haifai. Naomba nirudie. Kama Tundu Lissu wanaomuona hafai kwenye nafasi ya kugombea uwenyekiti, nafasi ya uwenyekiti,
Nafasi ya kugombea hawajasema hafai kuwa mwenyekiti.
hafai kuwa mwenyekiti wa Chadema, Chadema haifai kuendelea kuaminiwa na Watanzania kama tumaini lao la kisiasa, kwa sababu ni wao ndio waliomleta huyu Tundu Lissu na ndio wao wamekaa naye miaka yote kama kiongozi wao.
Ndio. Kwa nini?
Wamemwamini amekuwa mkurugenzi wa sheria na katiba wa Chadema, wamemwamini amekuwa mbunge, wamempa akagombea nafasi ya ubunge kule akashinda kwa Ikungi.
Amekuwa mnadhimu
Wamemwamini amekuwa mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni.
kambi ya upinzani.
Wamemwamini amekuwa makamu mwenyekiti wa hiko chama. Wamemwamini na wamewaomba Watanzania wampigie kura awe rais wa hii nchi. Leo watu hao wanakuja kukuambia kwamba Lissu hafai kuwa mwenyekiti wa chama. Wewe utaweza kuamini tena watu kama hao?
Hawajasema hafai.
Hafai dhidi ya nani?
Nachosema
Wanachadema hawajasema Lissu hafai kuwa kiongozi.
ndio.
Wanasema ukimlinganisha na Freeman, Freeman anamshinda sifa za uongozi.
Ndio.
Tuweke sawa hilo.
Nachosema ndio maana wanagombea, kwa sababu ile nafasi huipati kwenye kisosi, huletei kwenye sahani. Unatakiwa ukagombee, utoe sera zako. Na mimi bahati mbaya sio mpiga kura kwenye kikao cha Chadema kinachokwenda kupiga kura kuchagua hao nani awe mwenyekiti, lakini umeniuliza maoni yangu kama Mtanzania na ambaye nafuatilia siasa za nchi hii. Mimi kwa maoni yangu mimi namuona Lissu anafaa na wala hilo sio kosa. Na nashangaa hata wanachadema wenyewe kugeuza uchaguzi wa mwaka huu wa mwenyekiti kuwa sababu ya kukipasua chama chao, kwa sababu uchaguzi wa mwaka huu ndio ulipaswa kutumika kama kigezo cha kupeleka ujumbe kwenye vyama vingine kwamba sisi chaguzi zetu ni chaguzi za kidemokrasia, ni chaguzi zenye hamasa, ni chaguzi ambazo zikifanyika zinafanya kila mtu kwenye hii nchi macho na masikio yake yaelekezwe kule, kwa sababu sio uchaguzi wa hadaa.
Elekeze.
Uchaguzi huu unaweka miamba miwili ya siasa ndani ya Chadema wanapambana, na tunatarajia baada ya uchaguzi kufanyika kwa uhuru na wa haki, na bahati nzuri Mheshimiwa Mbowe amehakikisha hilo kwamba uchaguzi kama yeye mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake atahakikisha unakuwa huru na wa haki. Atakayeshindwa bado atahitajika kutoa mchango wake kwenye maendeleo ya Chadema. Na ndio maana hata siasa ambazo kampeni zinazofanywa sasa hivi zinapaswa kufanywa kwa tahadhari kubwa sana. Hii sio vita, sababu kama Chadema leo wataruhusu uchaguzi wao wa ndani uonekane ni vita, matokeo yake ni kwamba watu wataamini hata uchaguzi mkuu sasa utakaokuja kushirikisha unapaswa kuwa vita, kuchafuana, kuumizana na vitu kama hivi, wakati ambapo uchaguzi ni zoezi la kidemokrasia la kuwapata viongozi.
Unapaswa kuwa vita.